Tuko hapa kwenye viwanja vya Mwalimu Nyerere hapa Sabasaba, barabara ya Kilwa, kwa ajili ya maonyesho ya 46, maonyesho ya biashara ya kimataifa ambayo yanafanyika kwenye viwanja hivi, na leo tumepita ili kujionea maandalizi mbalimbali ambayo yameshafanyika na kuona wafanyabiashara na makampuni mbalimbali ambayo tayari wameshafika kwenye viwanja hivi kwa ajili ya kuonyesha bidhaa zao mbalimbali wanazozitengeneza. Maonyesho ya mwaka huu ambayo ni maonyesho ya 46 ni maonyesho ya kipekee, kwani tayari tuna kampuni 3200, kampuni zetu za ndani ya nchi ambazo tayari zimeshawasili hapa kwenye viwanja hivi vya maonyesho kwa ajili ya kuonyesha bidhaa mbalimbali zinazozalishwa ndani ya taifa letu. Lakini pia tuna zaidi ya kampuni 180 kutoka mataifa mbalimbali ambazo pia kampuni hizo tayari ziko ndani ya viwanja hivi kwa ajili ya kuonyesha bidhaa zao ambazo wanazizalisha kwenye nchi zao na wanataka Watanzania waone kile kinachozalishwa kwenye nchi nyingine. Lakini maonyesho haya hayashirikisha kampuni tu, tumeshirikisha pia na nchi mataifa mbalimbali. Tuna jumla ya mataifa 21 ambayo tayari yako ndani ya viwanja hivi kuonyesha huduma mbalimbali zinazotolewa kwenye mataifa hayo ambazo ni huduma za kibiashara pamoja na za kiuwekezaji. Kwa hiyo wamekuja kuuza fursa zilizopo kwenye mataifa 21 ndani ya ulimwengu huu. Haya ni mafanikio makubwa kwa mwaka huu 2022. Kama sote tunavyofahamu, taifa letu limeonyesha utayari wa kuwakaribisha wafanyabiashara kutoka mataifa mbalimbali kuja kufanya biashara ndani ya nchi yetu, lakini wawekezaji mbalimbali kutoka mataifa mbalimbali ndani ya dunia hii kuja kuwekeza ndani ya taifa letu. Ndio maana tumeona hizo nchi nyingi zimekuja kuonyesha huduma mbalimbali ambazo zinaweza kupatikana kwenye nchi zao. Ndugu wa Tanzania, naomba niwajulishe kwamba maonyesho yetu haya yameanza tangu tarehe 28 ya mwezi wa 6 mwaka 2022, ambapo tunataraji yatahitimishwa tarehe 13 ya mwezi huu wa 7 mwaka 2022. Maonyesho haya rasmi yatafunguliwa kesho, ambapo tunataraji kuwa na mgeni rasmi wa kimataifa, ndugu yetu, kaka yetu, katibu mtendaji wa eneo huru la biashara la Afrika, yani Secretary General of Africa Continental Free Trade Area, Mheshimiwa Wamkele Mene, ambaye ameshaingia nchini tayari kwa ajili ya kuyafungua maonyesho yetu siku ya kesho. Niwaambie Watanzania, siku zote tumezoea na umekuwa ni utamaduni mkuu wa nchi kufungua maonyesho yetu haya, lakini kwa mwaka huu Mheshimiwa Rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alitoa fursa kwa sisi Watanzania kumkaribisha katibu mtendaji huyu wa eneo huru la biashara ndani ya Afrika kwa sababu moja kubwa. Tanzania mwaka jana, mwaka 2021 mwezi wa 9, bunge letu tukufu lilipitisha mkataba huu wa eneo huru la biashara la Afrika ambao tuliupitisha pale bungeni mwaka jana mwezi wa 9, na mwezi wa kwanza mwaka 2022 serikali yetu ikapeleka taarifa yetu kule kwa Secretary General wa eneo hili huru la biashara la Afrika kuonyesha utayari wa Tanzania kuingia kwenye ufanyaji biashara kwenye eneo hili. Ni nini tunataka Watanzania wafahamu kuhusu eneo hili huru la biashara la Afrika? Moja, tunakoelekea ni kwamba Afrika inataka kuwa soko moja huru ambapo biashara zitatoka kutoka nchi moja kwenda nchi nyingine bila vikwazo vyovyote. Kwa hiyo tunachokiangalia hapa, na mtakumbuka ndani ya wiki hii pia tumekuwa na wawekezaji mbalimbali ambao tumewapokea pale Wizara ya Uwekezaji, Viwanda na Biashara, na mmoja ya wawekezaji hao walikuwa wametoka nchi ya Ghana ambao wao wameiona fursa ya kuja kuwekeza hapa kwetu Tanzania. Tulichokubaliana kwenye mkataba ule wa eneo huru la biashara la Afrika ni kwamba kila nchi Iangalie ina sifa zipi za kipekee ambazo zikiweza kuchukuliwa na kutumiwa vizuri ndani ya taifa hilo, tunaweza kuzalisha kwa bei nafuu, kwa gharama nafuu, na tukaweza kuuza bidhaa zetu nje ya nchi. Na ndio maana mmeona sasa wawekezaji wengi wanakuja ndani ya taifa letu kuyaona hayo, na ndio maana katibu mtendaji wa eneo huru la biashara la Afrika naye anakuja kesho kutuzindulia, kuwaambia sasa Afrika tunakwenda kwenye soko moja kwa Afrika nzima, bidhaa zilizalishwe Tanzania ziuzwe Afrika nzima. Na mimi nitoe wito wangu kwa makampuni yote 3200 ya Kitanzania yaliyopo kwenye viwanja vyetu hivi, waione hiyo ni fursa kubwa. Tusizalishe tu sasa kwa ajili ya taifa letu, hapana. Soko ni kubwa ndani ya Afrika yetu, tunafahamu tuko ndani ya Afrika Mashariki, tuko ndani ya soko la maendeleo ya kusini mwa Afrika, lakini sasa tuko kwenye soko la Afrika nzima. Tuzalishe bidhaa zile ambazo tuna uwezo nazo, tunazizalisha kwa gharama nafuu na tunaweza kupata masoko kwenye Afrika yetu nzima. Hii ni fursa kwetu wa Tanzania. Tumerahisishiwa masoko haya, twendeni tukayafikie kwa pamoja. Wito wangu kwa Watanzania ni kwamba kesho tunapozindua tarehe 3 ya mwezi wa 7 mwaka 2022 maonyesho yetu haya ya 46, tuje tujitokeze kwa wingi, tumsikilize mgeni wetu ambaye amesafiri kutoka kule jijini Accra, Ghana, kuja kwa ajili ya maonyesho haya, kuja kuwaeleza Watanzania kwa undani fursa zilizopo katika soko letu moja la Afrika. Tunasema is one big market for Africans. Karibuni kwa pamoja tuweze kuhudumiwa kutoka ndani ya viwanja hivi vya Sabasaba, na tuwe tayari kwa leo na kesho na kesho kutwa kuihudumia Afrika kwa pamoja.
Sisi kwenye usalama wa raia na mali zao tumejipanga. Kadri mnavyopita mnaona tayari vyombo vyetu wapo, polisi wapo, zimamoto na uokozi wapo, lakini na taasisi nyingine ambazo hamwezi kuziona mkazitambua, kwa maana ya wale ambao hawahitaji kuvaa uniform. Kwa hiyo usalama tunahakikishia, na kamanda wa kanda maalum ya Dar es Salaam anajua wajibu wake, makamanda wake wa mikoa ya kipolisi ya mkoa wa Dar es Salaam wamewekwa tayari kuhakikisha kwamba usalama unakuwepo. Na mimi nimsisitizie tu kupitia tamko langu hili ahakikishe usalama unakuwa maximum, hasa ukizingatia kwamba mgeni wetu wa kesho anatoka nje ya nchi, lazima abaini kuanzia mwanzo anavyoingia kwamba nchi yetu ni salama.